Hello guys, karibu tena kwenye channel yangu ya Likenge TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, tafadhali nakuomba subscribe hapo chini kwenye maandishi mekundu, kisha turn on notification ili uweze kupata video zangu mpya. Pia usisahau kulike, kudondosha comment yako hapo chini na kushare ili wengine waweze kupata maujuzi haya. Ni somo ngaji sana siku ya leo. Ngoja niende moja kwa moja kwenye maudhui ambayo yamenifanya mimi niweze kutengeneza video hii kwa siku ya leo na muda kama huu. Kitu ambacho kimenifanya nitengeneze video hii ni jinsi gani unaweza ukapata IMEI number ya simu yako. Ni jinsi gani unaweza ukapata IMEI number ya simu yako kirahisi zaidi bila kutumia application ya aina yoyote ile kutoka Play Store ama kutoka Chrome, kwa zile application zinazotumia APK. Leo nitatumia code ambayo itakayo kusaidia wewe kuweza kupata IMEI number yako kwa urahisi zaidi. Kuna watu wamehangaika sana kujua ni namna gani naweza nikapata IMEI number yangu, lakini hii ndio solution ya wewe kuweza kupata IMEI number yako bila kutumia application ya aina yoyote ile, kupoteza muda sana katika kutafuta IMEI number ya simu yako. Kwa hiyo kupitia video hii utaweza kupata IMEI number yako ya simu yako kiurahisi zaidi. Kwa hiyo nakuomba uende sambamba nami, lakini kabla sijaenda kukuonyesha kodi gani ambayo nitakayotumia mimi kuweza kutengeneza, mimi kuweza kukuonyesha ni jinsi gani ya kuweza kupata IMEI number yako, unatakiwa kuandaa karatasi na peni ama penseli pembeni ili kuweza kunakili kodi hii na usiweze ukajichanganya baadaye au usiweze ukaisahau. Pia usisahau kusubscribe channel yangu hapo chini kwenye maandishi mekundu na kuturn on notification ili uweze kupata video zangu mpya. Sasa tuende tukaone kodi hiyo ni jinsi gani inafanya kazi. Sehemu ambayo nitakayoitumia kuandikia kodi hiyo nadhani watu wengi mnaifahamu. Nitatumia dial pad yangu katika simu yangu ambayo ni hii hapa mnayoiona hapa mbele. Hii hapa mnayoiona hapa mbele, hii hapa ndio nitakayotumia mimi kuandikia kodi hiyo na kuweza kunionyesha IMEI number ya simu yangu. Kwa hiyo nitakliki hapa. Baada ya kukliki nitasubiri ifunguke. Kwa hiyo kodi gani sasa ambayo nitakayotumia mimi kuweza kunionyesha IMEI number ya simu yangu? Kodi ambayo nitakayoitumia ni, naomba uende sambamba nami ili kuweza kuelewa ambacho ninachokifundisha. Kodi hiyo ni, nitabonyeza nyota, nitabonyeza reli, nitabonyeza sifuri, nitabonyeza sita. Hapa imebakia reli, na endapo utabonyeza tu reli hapa itaniletea moja kwa moja IMEI namba yangu pasi na kubonyeza sehemu ya aina yoyote. Ngoja sasa nikuonyeshe, namalizia kubonyeza reli uone maajabu ambayo yatakayotokea sasa hivi. Nabonyeza reli sasa, hiyo hapo. Baada ya kubonyeza tu reli, unaona ya kwamba ameniandikia IMEI. Maana hapa nina laini mbili mimi. Laini ya kwanza imeniambia IMEI 1 ni hii hapo, IMEI 2 ni hii hapa kama unavyoiona, na kuna hii hapa PSN. Kwa hiyo hii ni namna ama ni jinsi ya kuweza kupata IMEI number ya simu yako kiurahisi zaidi bila kutumia application yoyote kutoka Play Store. Kama umependezwa na somo hili na kuomba udondoshe comment yako hapo chini. Pia usisahau kulike kama umependa video hii. Pia na kuomba usisahau kusubscribe channel yangu kama hujasubscribe bado, ili uweze kupata video zangu mpya. Pia mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video nyingine. Pia somo hili limeletwa kwenu kwa kijana wenu mimi naitwa Mr. Likenge. Kwaherini.